Kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale anataka uamuzi wa mahakama kuwaruhusu wanafunzi wenye rasta kuendelea na masomo yao kuwa kigezo cha wanafunzi wa dini zote, ikiwemo wale wa Kiislamu, kuruhusiwa kuendelea na masomo pasi na kukatizwa kwa misingi ya mavazi ya kidini. Hayo yametokana na baadhi ya shule kutowaruhusu wanafunzi wa kike kuvalia hijab katika shule tofauti nchini.
Jaji mkuu wa Kenya, umeaibika kabisa wewe. Wewe koti yako jana ilisema mtu ako na rasta, mtoto yake arudi na asome akiwa na rasta. Na wewe hutaki kusema watoto wa Waislamu wavae hijab. That is going to be a precedent. Na mimi nilisema zamani, mtoto ya rasta asome na rasta yake, mtoto ya Kalasinga asome na hiyo kilemba yake, mtoto ya Mkorino asome na kilemba yake, mtoto ya Muislamu asome na hiyo hijab yake. Kama wewe huna dini, ukuja na kitu yako useme mimi sina dini, nataka nivae hivi. Na si mimi nimesema, ni katiba ya Kenya. So the Chief Justice, you cannot be the president of the Supreme Court and issue a ruling that contradicts what the High Court Judge Chacha Mwita has ruled on Friday.